Siku ya kimataifa ya maadhimisho ya wanawake na wasichana katika sayansi ilianzishwa na Umoja wa Mataifa mwaka 2015 kupitia azimio namba A/RAS/70/212. Lengo kuu la siku hii ni kuhamasisha usawa wa kijinsia katika sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati STEM na kutambua mchango wa wanawake na wasichana katika maendeleo ya sayansi. Siku hii inatoa jukwaa la kuhamasisha jamii kuhusu changamoto zinazowakumba wanawake na wasichana katika taaluma ya sayansi na teknolojia na umuhimu wa wanawake ili kufikia malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Leo Tanzania ikiwa ni sehemu ya mataifa mengine inaungana na dunia kuadhimisha siku hii ikitambua mchango wa wanawake na wasichana katika sekta ya sayansi na kujizatiti kuongeza ushiriki wao katika nyanja hizi. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Ridhiwan Kikwete, akiongoza maadhimisho hayo kitaifa jijini Dodoma, ameweka bayana jitihada zinazofanywa na serikali katika kuongeza ushiriki wa wanawake na wasichana katika STEM.
Kwa kuanza utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo toleo mwaka 2023 sambamba na mitaala iliyorekebishwa, ambapo serikali imeweka msukumo mkubwa katika kuandaa walimu bora na kuwekeza katika mazingira mazuri na wezeshi ili kufundisha na kujifunza kwa makundi yote ikiwemo kundi hili la wanawake na wasichana. Niseme kidogo kuhusu ugumu wa utekelezaji wa sera ya elimu kishindani hasa nje ya nchi yetu. Ndugu watendaji wa wizara yetu ya elimu, nataka eneo hili mliangalie vizuri. Muangalie ushindani uliopo na utekelezaji wa sera yetu ya elimu na mafunzo ya mwaka 2023 ujikite katika kutatua changamoto zilizopo. Kupitia Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, serikali imeendesha programu ya mwaka mmoja, yani foundation course, inayolenga kuisha sifa ya kujiunga na elimu ya juu katika fani ya STEM kwa wanawake na wasichana wanaotoka katika kaya za kipato cha chini. Na mwaka 2023-2024 wanafunzi 176 kati ya wanafunzi 188 waliofaulu mitihani ya mwisho wa programu husika wamedailiwa na taasisi mbalimbali na wamefanikiwa kujiunga na elimu ya juu nchini. Tatu, ufadhili wa masomo kupitia bodi ya mikopo ya wanafunzi ya elimu ya juu ambao unatoa upendeleo kwa wanafunzi katika fani ya sayansi kama vile ya tiba, uhandisi na hisabati. Nne, serikali pia imeanzisha fursa mbalimbali kupitia bodi hiyo zinazolenga kuhamasisha vijana wa Tanzania ikiwemo wasichana kujiunga na fani ya sayansi. Fursa hizi zinajumuishwa pia katika Samia Scholarship inayotoa ufadhili kwa wahitimu wa kidato cha sita wanaofanya vizuri zaidi na wanaojiunga na fani ya sayansi kama vile tiba, uhandisi, hisabati, sambamba na Samia Scholarship Extended ambayo inatoa ufadhili katika masomo ya ngazi za juu kwa shahada ya umahiri katika sayansi ya teknolojia ya nyuklia.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia anayesimamia elimu, Dkt. Wilson Mahela, amesisitiza kuwa serikali itaendelea kushirikiana na wadau ili kuongeza ushiriki wa wanawake katika STEM.
Ni kuendelea kuimarisha mazingira ya kuandaa walimu wazuri wa masomo hayo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Tukiwa na walimu wazuri na wanaopenda masomo haya, itawafanya wanawake na wasichana pia kuhamasika kusoma na kufanya kazi za STEM. Na wanawake wanaweza. Tuna wanawake wengi sana ambao ni mainjinia hapa nchini, tuna wanawake wengi sana ni madaktari waliobobea.
Kwa sababu kwa miaka mingi nyanja hizi zimekuwa zikionekana kama ni nyanja za wanaume peke yake. Kwa hiyo dunia imetambua hilo na inatamani kuongeza ushiriki wa wanawake na wasichana katika nyanja za sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati.
Aidha, baadhi ya wadau na wasichana wamesisitiza umuhimu wa serikali na wadau kuendelea kuwawezesha ili waweze kuchangia kwa nguvu katika taifa kupitia STEM.
Jitihada hizi naweza kusema kwamba ni nzuri na siwezi kusema kwamba zinatosha, kwa sababu kwa kweli kuwafikia watoto wote wa Kitanzania na wote na wengi wakahamasika ni kazi kubwa. Hivyo basi kinachohitajika ili kuweka msukumo zaidi ni Kujumuika, yani collaborative action kati ya wadau mbalimbali ambao wanafanya hizi jitihada, tukijumuishwa pamoja na serikali yenyewe ili tuweze kufikia malengo.
Mara nyingi huwaga tunachukulia kwamba wanafanya mtihani pamoja na wavulana, watakaopata maksi kubwa basi tunawachagua kwa ajili ya kujiunga na chuo. Wakifundishwa, wakielekezwa, wanaweza. Kwa hiyo tunachofanya sasa ni kuwafanyia counseling na kuwa encourage na kuwapa kipaumbele. Mwisho wa siku wanakuwa wanafanya vizuri kama wavulana jinsi wanavyofanya.
Roboti yetu inaweza kufanya vitu viwili au function mbili ambazo ni kutransport na kuweza kulift up. Tumetengeneza hii robot kwa ajili ya kuweza kama vile ni tukua tunaangalia theme ambayo imesema kwamba we need to feed the future. Kwa how can we feed the future? Tumetengeneza balls ambazo hii ball ambayo ni blue one ina means water na hii hapa ni green one ina means energy, ambayo tuna assume kwamba hii ni energy alafu hii ni water, ikimix up au ikikutana inatengeneza, tuna come up with something. This is the orange ball, which means food, and we are going to keep it for future use.
Imeniinspire sana kama mwanamke na kama msichana. Kwa STEM ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na ilikuwa ndoto yangu toka nilivyokuwa mtoto. Changamoto ambazo nimepitia katika ndoto zangu hizi ni kwamba sikuwa na vitu vingi kuonyesha ubunifu wangu katika sayansi na teknolojia. Nashukuru sana wazazi wangu kwa kunipeleka shule na niko hapa leo kwenye hii STEM na nipo hapa mbele kuonyesha ubunifu wangu wa sayansi na teknolojia.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.